Linalofanyika bila neno lako, bila neno lako, bila neno lako hakuna linalofanyika. Bila neno lako, bila neno lako, oh, hakuna linalofanyika
Hakuna linalofanyika bila neno lako, bila neno lako,
bila neno lako, bila neno lako, bila neno lako,
bila neno
hakuna linalofanyika
hakuna linalofanyika bila neno lako,
bila neno lako, bila neno lako,
bila neno lako,
oh.
bila neno lako.
Hakuna linalofanyika bila wewe Bwana. Neno lako ndiyo ngao na kigao chetu. Asante e Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu wa hema la makimbilio. Ninakushukuru kwa majira mazuri. Asante Bwana kwa sababu umetukutanisha tena nyumbani mwako. Asante Bwana kwa sababu tumekuwa tena ndani ya hema la makimbilio kuja kukusikia Bwana. Leo unataka kusema nini na sisi? Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii kubwa sana, Mungu wetu na Bwana, ya unabii na deliverance. Asante Bwana kwa sababu kuna mahali pakubwa sana unataka kutufikisha. Baba, tunakushukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa hema la makimbilio, tunasema asante. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa Bwana, njoo uzungumze na sisi, njoo utufundishe, utuonye, hata kutufungua, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Karibu tukae. Praise Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jesus, Jesus. Jamani, praise hawajatuchangamsha, lakini praise wao wenyewe tena ndio is my everything. Praise tena ambao wametoka kuchangamka. Eh? Nyinyi ndio mnatakiwa muwe juu. Si mnajua praise ndio kioo chetu eh? Kwenye sauti, kwenye nini, kwenye nini. Ninyi ndiye kioo chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye Bwana amekuwezesha kuwa nyumbani mwake leo. Mungu akubariki sana. Hongera sana kwa kazi za wiki nzima tangu tulivyoachana Jumapili. Umekuwa na wiki nzuri tangu Jumatatu hata mpaka leo. Wewe binafsi kwenye shughuli zako na imani, Mungu wa hema la makimbilio amewabariki sana sana. Amen. Na Mungu ataendelea kuwabariki. Hongera sana kwa wale tulioweza kuhudhuria ibada za katikati. Mungu alisema nao kitu. Mungu amewabariki sana. Lakini pia niwapongeze kipekee na kuwashukuru sana wale walioweza kuhudhuria kikao cha watendakazi ile siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza vizuri, tulizungumza mambo mazuri. Kwa kweli kilikuwa ni kikao chenye baraka sana katika mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amewapa nafasi yenu na nafasi ya watendakazi wetu, hata wale ambao hawakupata nafasi ya kuja watajua ni yapi, wataongea tu na wenzao ni yapi yalizungumzwa, yapi ya kufanyia kazi, ili tuweze kwenda kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Basi leo tunamshukuru Mungu tena ametukutanisha mahali hapa tukiwa na ibada ambayo nabii Jumapili iliyopita mama yetu alitutangazia akasema ni prophetic and deliverance, lakini pia kuna hatua nyingine na nyingine mahali anapokwenda kutufikisha. Lakini Tunapoenda kumsubiri kwa hamu kubwa sana aje kutuvusha, kuna somo dogo tu au namna tutakalotaka tuweze kupitia, ili walau atakapokuja akute na sisi tumeshaweza kujiandaa, tumeshaweza kufika mahali fulani kiroho. Tuwe na shauku ya kumsubiri. Bwana asifiwe sana. Tumeokolewa kwa imani, lakini imani ni nini? Tumeokolewa kwa imani, lakini imani ni kitu gani? Au imani ni nini? Lakini sitakuwa na haja sana ya kuzungumza kwamba imani ni nini sana sana, kwa sababu kila mmoja anajua, na mara nyingi sana mama yetu alishatufundisha kuhusu imani. Amen. Lakini kwa sababu tu watu wengi sana duniani wanazungumza au wanazungumzia imani, lakini kwa Mkristo imani ni zaidi ya neno. Bwana asifiwe sana. Kwa Mkristo imani ni zaidi ya nini? Ni zaidi ya neno, ni zaidi ya hilo neno linalotamkwa imani. Ndio maana nimesema leo, wakati mama yetu atakapokuja, atakapopanda, tunataka tuwe tumekwisha kuwa kupandisha imani zetu, ili atakachokuja kutuletea kile ambacho Bwana amempatia leo, tuwe na mikono iliyo thabiti kwa ajili ya kukichukua, kwa ajili ya kukibeba, kwa ajili ya kuondoka nacho, kwa ajili ya kwenda kukifanyia kazi. Lakini kubwa zaidi, tutakuwa tumefunguliwa na kuna hatua ambayo tutakuwa tumeifika, tutakuwa tumeipiga siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo sababu kwamba nikafikiri tuanze na hilo imani. Lakini kubwa zaidi, imani si hisia tu. Imani si hisia. Imani ni uchaguzi. Yaani huwezi kusema ninahisi. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusema ninahisi imani au ninahisi kuwa na nini? Kuwa na imani. Unachagua na unaamua kuwa na nini? Kuwa na imani. Usije ukaifanya imani kama ni nini? Kama ni hisia. Ni uamuzi wa dhati. Bwana asifiwe. Ni uamuzi wa nini? Uamuzi wa dhati wa kuamua sasa kuwa na imani. Ni uamuzi wa dhati wa kuamini kuwa Biblia ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Ni uamuzi wa dhati kabisa kabisa unaloamua kwa unaendelea kujia kwamba Biblia ni neno la Mungu lisilofanyaje? Lisilobadilika. Lisilofanyaje? Lisilo hivi wote kila mtu anajua na Biblia. Kuna mtu mmoja anaweza kaniambia ule mstari wa mwisho kabisa kwenye Biblia unasemaje? Sitaki asome. Yaani asimama, yani chap, kama kweli mnapitia Biblia, unasema hivi na hivi. Hamna mtu anaweza kusimama. Mstari wa mwisho kabisa kwenye Biblia. Yaani hata wakati mwingine tuangalie jamani, tuseme hapa mwanzo Mungu sijui aliumba nini na nini. Hata uangalie kule mwisho Mungu alimalizaje. Mtumishi wa Bwana, mtusomee pale mwisho kabisa.
Kitabu cha Ufunuo Yohana.
Ndio.
Kitabu cha Ufunuo Yohana.
Ndio hivyo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ndio amemaliza.
Ufunuo Yohana mlango wa 22 mstari wa 21.
Mimi nimekwambia nisomee mwisho. Mimi sijataka uniambie mlango wa ngapi.
Inasema neema ya Bwana wetu Yesu na iwe pamoja nanyi nyote, amina.
Juu yake kidogo.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu.
Mwenye kuyashuhudia haya. Pale anaposema kwamba huwezi kupunguza wala kuongeza kitu chochote kwenye hicho kitabu.
Ile iko wapi? Bwana asifiwe sana. Basi labda tutaenda kuangalia, lakini kitabu kile unaamini kwa sababu Bwana ameithibitisha ile Biblia na ametuambia kwamba pasiongezwe wala pasipunguzwe kitu chochote kile, kisiongezwe wala kisipunguzwe kitu chochote. Ndio maana tunasema Biblia ni tumaini ambalo liko ndani yetu, yani haibadiliki. Kile kitu Mungu alichosema pale hakibadiliki. Ni wewe tu, kama nilivyosema leo, kuwa na ile mikono ya kujua kuchukua kile kitu ambacho nabii anakuwa nacho kwa ajili ya kutupatia. Ni tumaini kamili kwa Mungu. Hata, yani ile imani yako ni tumaini la kumtumaini Mungu hata kama mazingira yanasema nini, yanasema hapana, lakini unaamini hili litafanyika, hili litatendeka, hata kama yale mazingira yako ni mazingira ya kazini, mazingira ya ofisini, hata kama yanafanyaje, yanakataa, lakini kuwa na imani lazima itafanyaje, itatimilika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama huna imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Mtumishi, tusomee Waibrania 11 mstari wa 6.
Waibrania
Waibrania 11:6.
Waibrania mlango wa 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wote wamtafutao.
Yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa leo, nina hakika kabisa una imani. Bwana Yesu asifiwe. Una imani na nabii wako. Amen. Si kweli? Ndio maana umekuja. Una imani kwamba mahali hapa Mungu yupo. Mahali hapa Mungu anaenda kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anaenda kusema. Kwa hiyo imani ni mkono wako, ni mkono wako mkubwa sana wa kuteka nini? Zile baraka. Lakini pia anakuambia, lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni jinsi hiyo hiyo pia usipokuwa na imani haiwezekani labda kumwamini nabii wako, si ndio? Kama una imani lazima hata ile kumwamini kutakuwa hakuna, kwa sababu unaweza ukamwamini mtu ambaye huna imani naye. Hata huyo bwana na huyo mume aliyekuoa au mke niliyemuoa, sawa, nilikuwa na imani naye kwanza, si ndio? Nilikuwa na imani naye. Yaani ni lazima uwe na imani kubwa nzuri ili uweze kuamini Mungu kwamba yeye yupo, ili uweze kuamini kwamba nimekuja mahali sahihi. Imani yako ndiyo iliyokuwezesha. Bwana asifiwe sana. Nikiangalia nafurahi kwa sababu naona watu hawa tuna imani, watu hawa tunafurahi kitu ambacho tunakipata, ndiye maana tunaendelea kuwepo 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 na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni kitu kizuri. Imani ni, yani ukiwa na imani siku ya leo, kile nabii anachokuja kukifanya hapa lazima kwako kitatimia katika jina la Yesu. Lazima kitatimia katika jina la Yesu. Namba moja, tunaweza tukasema kwamba imani ni zawadi ya wokovu. Hata wale ndugu zetu walioko nje ya nchi saa hii, walioko nje ya bara la Afrika, Ulaya, Amerika, wapi, watambue hili kwamba imani ni zawadi ya nini?
Ya wokovu. Wokovu uliokuwa nao ndio Mungu, ndio zawadi yake hiyo. Imani inakupa zawadi. Amen. Amen. Kwa hiyo imani ni zawadi ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo hata wale ndugu zetu wanaotutazama waliokuwa sehemu mbalimbali, lazima muelewe kwamba wokovu si matokeo ya dini. Bwana asifiwe sana. Wokovu si matokeo ya nini? Si matokeo ya dini au juhudi zako binafsi. Si matokeo ya dini wala si juhudi zako wewe binafsi. Ni ile imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba una wokovu wako ni juhudi zako. Hapana, ile ni zawadi. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumeelewana hapo eh? Kwa ajili ya muda tunakimbia eh? Tunapata kitu kingine, neema kupitia nini? Imani. Neema kupitia imani. Waefeso 2:8-9.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 9. Nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema
kwa njia ya imani,
kwa njia, ndio kile ndichokiongelea hapo
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo.
Tutaenda kusoma mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba tumeokolewa kwa nini? Kwa njia ya neema. Huwezi kujinunua au kujiondoa mwenyewe kwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Huwezi kujinunua au kujiondoa mwenyewe kwenye nini? Kwenye dhambi kwa kutumia fedha au matendo yote. Ni kumwamini nani? Yesu tu. Ndio ondoleo pekee la nini? La dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ondoleo pekee la nini? La dhambi. Kumwamini, kuwa na imani na Yesu kwamba yeye ndiye aliyekufia msalabani. Tena tuko kwenye kipindi cha nini? Tunasubiri Pasaka. Pasaka ni lini jamani? Ngoja nianze kusubiri kadi za mwaliko. Unajua miaka yote mlikuwa mnialiki, lakini sasa hivi jamani mtaacha kumwalika hata pasta. Wakati ule mlikuwa mnasema huyu Kelvin akija bana hapa atakula bila nidhamu hapa. Lakini sasa hivi pasta kidogo nitakuwa na heshima ya kipasta. Unajua sasa hivi hata unajua sasa hivi hata kule ofisini kwangu hata wafanyakazi wangu naambia sasa hivi ukininunulia soda uninunulie kama Kelvin, unaninunulia kama mtumishi wako. Yaani sasa hivi nikisema ubarikiwe, unabarikiwa. Kwa sababu tayari wewe mwenyewe kwanza una imani. Huyu mtu aliyosema ni nani? Ni pastor. Lakini sasa ile kitasema ubarikiwe bana. Au maneno tumeyazoea hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo huwezi kujinunua mwenyewe wala huwezi kutoa fedha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusafisha dhambi. Yesu Kristo pekee ndiye anayesafisha dhambi. Kwa maana anasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Amen. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa imani yako leo ndiyo inayokupa kupokea karama ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiye inayekupa kupokea kile ambacho siku ya leo madhabahu imekuandalia. Umekuja leo ukijua ni siku ya deliverance, ni siku ya kufunguliwa, alafu ni siku ya nini tena? Katibu. Katibu. Katibu hata hajui cheo chake bwana. Leo ni siku ya nini tena? Kukomboa hatima zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa imani yako Ni mkono wa kudaka kile kinachoenda kukomboa hatima yako. Nisamehe kidogo, eh? Amen. Imani itakupa kwenda kukomboa nini? Hatima yako. Amini kwamba kile kilichokufanya ukaamua kuja mahali hapa kinakwenda kutimia, lakini ni kwa wewe mwenyewe kuwa na nini? Kuwa na imani yako, eh? Kuwa na imani yako, kuifanya imani yako ikomae, itafanya ile mikono ya ndani iwe tayari kupokea. Bwana asifiwe sana. Iwe tayari kupokea. Imani inayotenda kazi inaitwa take action. Imani ya kweli haikai kimya. Imani ya kweli haikai kimya, inatembea. Eh? Inatembea, sawa, itatembea. Imani ulionayo ukishika vizuri itatembea na kizazi na kizazi, kama jinsi ambavyo mama yetu anavyotuambia, yamkini maisha unayoishi hapa leo ni mambo ambayo walifanya nani? Kizazi cha nyuma. Lakini ndio maana kwamba kama unaishi vizuri au unafanyaje, unajua walifanya mazuri. Ndio maana leo watu wanakazana, watu wanapambana kwa juhudi tofauti, kuona hapa hapana, nahitaji kutoka kwenye madhabahu, nahitaji kutoka kwenye, kwa sababu anajua kwamba wale kuna mambo waliotenda ambayo sio, ndio leo yamekufanya tuwe na maisha haya, tuwe na maisha ya kufanyaje? Ya kung'ang'ana, kwa sababu Mungu pale kwenye bustani alimweka Adamu pale na Juliet, eh? Na nani? Na Eva. Alimweka Adamu na Eva pale wastarehe. Unaona, eh? Hakutaka wateseke, lakini matokeo yake ndio maana hata tunavunja hata ile laana ile ya kwao ile. Ya kusema sijui kwa uchungu, sijui kisigino, sijui nini. Amen. Sasa tunapozungumzia imani tutajaribu kuangalia pia tuna mashujaa wa imani katika nini? Katika hii dunia au katika Biblia. Amen. Nuhu hakusema tunaamini. Bwana asifiwe sana. Hakusema tu naamini. Alitengeneza safina. Si ndio, eh? Yaani Mungu alipomwambia sasa fanya hivi na hivi, hakusema tu Mungu naamini imekuwa, hapana. Ndio maana nakwambia ile imani yako uliyokuja nayo hapa inatakiwa itembee, uifanyie nini? Juhudi, uifanyie kazi. Hivi unajua hata wale watu ambao wanaenda kwa waganga, wale wanaenda kwa waganga tusalimiane, sio dhambi. Sasa hivi umeshatoka, punga mkono tu, alafu unajua ndio unasamehewa zaidi. Asante sana, Mungu akubariki, umesamehewa dhambi zako. Mimi ni pastor nimesema umesamehewa dhambi zako. Huyu amesema ukweli, alienda, lakini alishatoka huko, si ndio? Eh? Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Yule mganga anaweza akakupa vile vitu vile, alafu akakwambia kwamba sasa hii vitu vinahitajika kufanyaga kazi vizuri utakapofungua duka lako saa 11 asubuhi. Duka lako si liko pale karibu na stendi, eh? Saa 11 asubuhi ili dawa ifanye kazi vizuri unatakiwa umefungua. Alafu kufunga iwe kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6, hata ikiwezekana fika saa 7. Sasa ndugu yangu, wewe uko karibu na stendi, kuanzia saa 11 watu wanaanza kufanyaje? Kusafiri. Kuanzia saa 11 alafu mpaka saa 5 usiku magari bado yana, oh, utaacha kupata pesa. Kwa hiyo hapo anakuchezea tu, wanasema chekundu, chekundu cha blue, eh? Cheusi chekundu, unaona? Kwa hiyo ni yani unakuta ni triki triki tu ambayo anazifanyaje? Anazitumia hapo, lakini ndio ile imani, sawa? Yule alivyoambiwa safina akachukua hatua. Tuna mtu mwingine anaitwa nani? Ibrahim. Ibrahimu alivyoambiwa toka kwenu, Kama vile unavyoambiwa toka kwenye madhabahu, si ndio? Toka kwenye madhabahu. Yaani unajua kitu ni kile kile ukijaribu kufikiria. Ibrahimu aliambiwa toka kwenu. Kwa mzee nani? Mzee Joshua, si ndio? Piga makofi kwa mzee Joshua, kama sio mzee Tera. Jamani, tusome Biblia basi, kama sio mzee Tera. Amen. Sasa tunampigia unaona? Kwa hiyo Ibrahimu alivyoambiwa toke kwenye ile nchi yake, alitoka. Alifanyaje? Aliacha zile madhabahu za kwao, alitoka. Kilichotokea mpaka leo ndio maskini mkubwa duniani, kwa sababu aliacha zile mali zake kule kwa baba yake, si ndio? Piga makofi. Ndiye tajiri, ndiye baba wa nini? Wa imani. Akapata mali baada ya kutoka kule kwa mzee nani? Baada ya kuachana na zile nini? Na zile madhabahu zilizokuwa zimefanyaje? Zimemshikilia. Ukisoma Biblia, yule mzee alikuwa ni bonge ya mchawi. Uongo kweli? Kwa hiyo kutoka kwenu, lugha ya sasa hivi labda kutoka kwenye madhabahu, si ndio? Hakukuanza leo. Mungu mwenyewe alimwambia nani? Alimwambia Ibrahim. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu aliona pale anafinyiliwa. Pale anafanyaje? Anafinyiliwa. Mungu ikabidi aingilie kati. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia tuna vita ambayo ni nzuri. Vita ya nini? Vita ya imani. Timotheo wa kwanza 6:12. Tumevipiga vita, inatuambiaje? Tupigane nini? Hebu tusome mtumishi wa Bwana.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 12 inasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Umemaliza? Kwa hiyo inatuambia tupigane vita njema. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unapopitia majaribu au magonjwa, imani yako ndiyo inayekuwezesha kusema nini? Hapana. Hapana kwa dhambi, ndiyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapana ugonjwa huu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya madhabahu nitafanyaje? Nitapona. Ile imani ndio inayekufanya uweze kuvikataa. Uweze kufanyaje? Uweze kuvikataa. Wewe uko hoi, lakini imani yako ndio itakayefanyaje? Itakaye kuponya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Imani yako ndio itakaye kuponya. Kwa hiyo huku ndio kushinda ulimwengu, yaani imani yetu. Katika huo ndio ushindi. Katika ile Mathayo, Yohana wa kwanza 5:4 utakutana nayo hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilichotaka kusisitiza leo au kukiweka sawa ni jinsi ya wewe kuwa na imani, ile mikono yako ya ndani iweze kufunguka na kuweza kuchukua kile ambacho kiko wapi? Kiko madhabahuni, kile ambacho madhabahu inakupatia. Amen. Sasa kwa nini nilifundisha kuhusu imani kabla ya nabii kupanda? Japo nimeshaeleza vizuri kabisa. Sawa? Kabla ya nabii kuja madhabahuni au kuja kufanyaje? Kutuhudumia. Kwa nini nimezungumza kuhusu imani? Moja, imani ni daraja. Imani ni nini? Ni daraja. Nabii au mama yetu wa kiroho anabeba upako wa unabii na kutufungua siku ya leo.
Lakini imani yako nimekuambia ndio nini? Ndio mkono wako. Amen. Ndio mkono wako, unachukua kile alichobeba. Ile imani yako wewe ndio mkono wa kuchukua kile ambacho nini amebeba, kile ambacho amefunga, kile ambacho amesacrifice, mpaka Mungu akaamua kufanyaje? Akamwambia sasa, mwanangu, nenda kwa ajili ya hili. Imani yako ndiyo nini? Ndiye mkono wako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesema kwa nini tumefundisha au kwa nini tumeongea hii. Amen. Pili, tumefundisha hili kwa sababu nilitaka au tulitaka au Roho Mtakatifu sema mimi na Roho Mtakatifu tulitaka au Roho Mtakatifu alitaka na mimi, si ndio? Kuvunja shaka, kukuondolea shaka. Kama nani? Ni nani unamfahamu mtu ambaye alisifikaga sana kwa mashaka? Mbona mnanong'ona jamani? Ni Biblia hizi. Tomaso, hongera sana. Amen. Tomaso katika ile Yohana 20:29 tutaenda kusoma. Sawa eh? Yeye alikuwa na shaka. Yaani kila kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya, yeye alikuwa ana mashaka sana. Unaona? Kwa hiyo watu wengi leo wanazuia miujiza yao kwa sababu ya kutaka kuona kwanza. Kwa sababu ya kufanyaje? Ya kutaka kuona kwanza. Yaani hawataki kuamini. Hawataki kufanyaje? Kuamini. Ndio maana mtu akwambia nilikuja au anapiga simu kwa sababu fulani aliniambia amepona na mimi nilikuwa na tatizo kama yeye. Ina maana alishindwa kujenga yeye imani, labda ungekuta ameshapona siku nyingi, au anakuja hapa unakuta anakaa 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 anatembea na tatizo lake. Siku anakuja kutoa shuhuda hapa, anasema kwamba mimi siku ile nilivyomsikia fulani akitoa shuhuda, na mimi nilikuwa na tatizo kama lile liliisha. Au ni kina nani? Kina Tomaso. Lakini leo tunatengeneza imani yetu. Heri wasioona wakafanyaje? Wakasadiki. Heri wasioona wakafanyaje? Wakasadiki. Kwa hiyo tunapokwenda kuingia katika ile deliverance, unapokuwa na imani kwa neno la nabii na kuamini kwamba hili limetoka kwa Mungu, hili ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Vifungo vya giza, vifungo vyote leo vitafanyaje? Vitakatika. Amen. Yaani hapa hapa leo uvuki navyo hapo mlangoni. Labda kama umeamua kwamba hii mikono yako wewe umeamua tu kwamba hujataka kuifanyaje lakini leo huvuki navyo hapo mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ile imani yako ambayo unaamini kwamba Yesu alisulubishwa. Amen. Hiyo ile kitendo cha kuamini kwamba Yesu alisulubishwa, vile vifungo vyako vyote leo vinaenda kufanyaje? Vinaenda kusulubishwa na vyenyewe. Yaani pale pale msalabani. Wagalatia 2:20, mtumishi wa Bwana.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu.
Amen. Sasa hapo leo unaenda kuishi maisha mapya. Kristo anaenda kuwa ndani yako kabisa kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ndo nakaribia kumaliza hivyo. Amen. Hapa tu nakuongezea mistari ya kuendelea kukupa imani. Amen. Imani ina imani. Ili nabii atakapopanda hapa usije ukawa na kazi nzito. Mambo ya Nyakati 20:20. Hiyo wala hamna haja kusoma, mtumishi wa Bwana.
Mwamini Kelvin, eh? Amini Bwana Mungu wenu nanyi mtadhibitika. Waaminini manabii wake nanyi mtafanyaje? Mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani inakupa misingi ya kudhibitika. Amen. Una imani kwa Mungu inakupa kudhibiti, inakupa misingi ya kujua, lakini kwa nabii aliyetumwa kwako ndiyo inayoleta nini? Inayoleta mafanikio. Bwana asifiwe sana. Nabii ambaye Mungu amemteua ndiyo inayoleta nini? Mafanikio. Na matokeo ya nini? Ya haraka sana. Mbili, kupokea thawabu ya nabii. Mathayo 10:41.
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 41 inasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Ampokeaye. Ampokeaye. Sasa hii ampokeaye inatukumbusha nini jamani? Inatukumbusha nini? Yaani hapa inaonekana watu hawako connect. Leo inatakiwa uwe sharp ku connect vitu cha chapo hapo. Fileo na agape, au si? Wale wasiojua fileo wanyoshe mkono. Yaani nyosha mkono, sema mimi sijui maana ya fileo. Moja yule, Mungu akubariki sana, wewe mtoto wangu wala sio dada yangu. Mwingine wa pili. Najua wako wengi. Aya, sasa ngoja nifanye kitu kimoja. Wewe ambaye hujanyosha na kusimamisha na kupa maiki, nauliza tena, asiyejua maana ya fileo anyoshe mkono. Sasa usiponyosha mimi nakupa maiki uniambie maana ya fileo. Usiyejua maana ya fileo. Usiyejua maana ya fileo nyosha mkono. Sasa mimi nampelekea mtu maiki, si ndio? Nampelekea mtu, nitapeleka siku nyingine, maanake naona hapa nikipeleka maiki inaweza ikawa. Kwa hiyo hii hapa ina ampokee nabii katika jina la nabii atapata thawabu ya nani? Ya nabii. Naye ampokee mwenye haki atapata thawabu ya nini? Ya mwenye haki. Kwa hiyo kile unachofanya ndio kile unachokipokea. Kile unachofanya kwa pasta unapata thawabu ya nini? Ya pasta. Amen. Kwa hiyo pale ndipo tunapojiunga na ile nini? Fileo na nini? Na agape. Wiki itakuwa ingine tena mpya ambayo hujawahi kuisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unapomshika mkono mama yako wa kiroho kwa imani, unajiunganisha na ile thawabu ya nini? Ya imani. Unapomsikiliza unajiunganisha. Unapomjiunganisha katika huduma yake, katika kusogeza gurudumu la huduma, unajiunganisha na ile nini? Ile miujiza ya kinabii ambayo leo amepewa, aliyobeba akuletee. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Usipokuwa na ule upendo wa fileo au agape, huwezi kujiunganisha na kile kitu ambacho ameweka ndani yake. Katikati ya wiki jamani, kuna mambo mazuri sana. Karibuni sana. Amen. Usikubali kukosa katikati ya wiki sasa hivi. Kunakuwa kuna mambo mazuri sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tatu, utii wa imani kwa maelekezo ya nabii. Utii wa imani kwa maelekezo ya nani? Ya nabii. Wafalme wa Pili 5:14.
Wafalme wa Pili 5:14. Ndipo akashuka akajichovya mara saba Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake
Huyu aliponywa kwa nini?
Ukoma.
Anaulizwa aliponywa kwa nini? Kwa nini alipona? Kwa sababu alifanyaje? Jamani, mbona nimeeleza kichwa cha habari hapo? Si. Hivi mnataka kuna mwalimu? Zamani sisi shule, sijui kama sasa hivi mnapanga, kulikuwa kuna A, B, C, D na E. Sasa hapa tuko na E, eh? Hakuna wa A ambaye ana connect. Yaani nimesoma kichwa cha habari alafu nauliza hapo chini. Yaani hamna mtu anaweza kuconnect mara moja. Alipona kwa ajili ya nini? Ya kutii neno la nani? La nabii. Kwa hiyo nabii yani anaweza akakwambia hebu toka pale barabarani, hebu jivuruge vuruge pale, si ndio? Lakini kinachoenda Mungu atakachoenda kukitimiza, mfano pale ataangalia ule utii wako. Kwa hiyo atafanyaje? Utapona. Amen. Kwa hiyo hapa kinachotokea ni utii. Maelekezo utakayoyapata leo au ambao umekwisha kuyapata yanakwenda kubadili sana majengo. Ni kama jinsi ambavyo labda yani unapopewaga haya maelekezo ya maji, unakuta ndio maana mtu anakuja anasimama hapa anatoa nini? Anatoa shuhuda. Ni kwa sababu alitii. Alitii nini? Yale manini? Yale maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upako huo leo utaupata, lakini ikiwa kama utafanyaje? Utatii. Kama mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Naaman, si ndio? Kingine namba ngapi? Namba 4, kuheshimu kinywa cha mtumishi wa Mungu. Isaya 44:26.
Isaya mlango 44 mstari wa 26. Na nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu.
Neno la nani?
Mtumishi wangu.
Kwa neno lile ambalo mtumishi atasema, Mungu anasikiliza, Mungu analifanyia kazi. Amesema upone, utaenda kupona kwa sababu umetii nini? Maelekezo. Kwa hiyo Mungu, na Mungu siku zote si muongo. Kwa hiyo Mungu hatataka nabii wake au hatataka mtumishi wake aonekane nini? Aonekane Mungu. Lakini ni wewe sasa utakayeamua, ngoja mama yangu leo aonekane muongo, sifati maelekezo, basi acha niendelee kuumwa, si mimi, si ndio? Lakini yani unaamua tu kufanya vile ili mwingine au, yani ndio maana unaona mtu anasimamishwa hapa, anaulizwa kitu anakataa, alafu baadaye nabii anakuambia yule mtu alikuja ofisini, au tunamkuta ofisini, au anakuja hapa anasema siku ile niliogopa. Unafikiri ni yeye aliogopa? Ni kile kilicho ndani yake kinataka kwamba nabii aonekane nini? Mungu. Lakini nabii anakuambia wewe hata ukibisha, Anakaa anakaa anakaa, shetani anaona hapa mbona anaaibika, anamwachia chapa. Ni kweli, anamrudishia nini? Si wengi sana hapa walishabisha. Unaona? Wengi walishabisha. Kwa hiyo huo mstari ukiusoma unajenga imani ya kuthibitisha lile neno linaloenda kutoka leo kinywani mwa nabii wako, kinywani mwa mama yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila atakachokitamka leo kinaenda kuwa nini? Kudhibitika. Yaani neno limeshathibitisha. Mungu akasema kwamba lazima atalifanyia nini? Atalifanyia kazi kabisa kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lazima atafanyaje? Atalifanyia kazi. Amen. Kwa hiyo watu wa hema la makimbilio au sisi wa hema la makimbilio, Biblia inatuambia nini kwenye ile Mambo ya Nyakati 20:20? Tukimwamini nabii tunafanyaje? Tunafanikiwa, si ndio? Hilo halina ubishi. Tunaenda kuamini leo kile tunachoenda kufanyaje, tunachoenda kukipata. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wale waombaji wangu jamani, tupate maombi ya dakika moja hapa. Naomba wasogee hapa kidogo. Sasa unaenda kusimama, unaenda kuzungumza na Mungu wako na Bwana wetu Yesu Kristo juu ya imani. Amen. Jinsi gani unavyomtumainia Mungu kama ngao yako. Bwana asifiwe sana. Hawapo leo? Mungu leo nabii wako nabii anapopanda hapa, mama yetu anapopanda hapa, kila vifungo vya magonjwa, hata ile neno ile wiki hii, ule umkia unaenda kutoka, unaenda kuwa nini? Yaani leo nabii anaenda kubandika kuwa kichwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaenda kuwa kichwa zaidi na zaidi. Yeah? Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, asante Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunajua wewe ndiye Mungu na ndiye Bwana ambaye leo unaenda kuharibu kila vifungo vyote vile vya kichawi, kwa sababu imani yetu Bwana leo imeelewa, imani yetu imepanda. Baba yetu na Mungu wetu, tunakusihi kwa rehema kweli yako Bwana, ukaharibu kila vifungo vya yule mwovu, kila kilichokuwa kinazuia ndani yetu imani yetu isikue. Baba, leo tunaenda kuviharibu. Endelea mtumishi wa Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo tunaviharibu, tunaviharibu kila chochote kile kinachozuia imani yetu isikue ndani. Katika jina la Yesu tunaharibu.
Amini katika nguvu ya ukombozi. Amini katika nguvu ya kufunguliwa. Amini katika nguvu aliyokuwa nayo nabii wako. Endelea, endelea.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaharibu, tunaharibu kila chochote kinachozuia imani yangu kukua, imani yangu kwa nabii kukua, imani yangu kwenye madhabahu kukua. Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu, tunaharibu, tunaiharibu, tunaharibu kwa jina la Yesu. Ni chochote, kila kifungo chochote kile kinachozuia imani yangu kukua, katika jina la Yesu haribika kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia imani yangu kukua kikaharibike, kiharibike kwa jina la Yesu, kiharibike kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia imani yangu kukua kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya mashaka kwenye madhabahu, kwa mtumishi wa Mungu, nabii Mungu aliyemweka mbele yangu, ikaharibike kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu kila neno litakalotoka kwenye kinywa cha nabii leo likawe kwako, likawe la kwako, likawe baraka. Endelea, endelea, endelea. Kila linalotoka kwenye kinywa cha nabii.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kila neno litakalotoka kwenye kinywa cha nabii katika jina la Yesu Kristo likawe la kwangu kwa jina la Yesu Kristo, likawe la kwangu katika jina la Yesu Kristo, lizae matunda ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Likazae matunda ndani yako. Asante Bwana, asante Bwana.
Kila neno litakalotoka kwenye madhabahu, litakalotoka kwa nabii katika jina la Yesu Kristo, likazae matunda kwangu, likazae matunda ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, likazae matunda, likazae matunda, likafanyike mwili, likae kwangu katika jina la Yesu Kristo, likazae matunda kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, likawe kweli kwenye maisha yangu, likazae matunda katika jina la Yesu Kristo. Kila neno litakalotoka kwenye kinywa cha nabii katika jina la Yesu Kristo, likazae matunda.
Katika jina la Yesu imekuwa kwako. Katika jina la Yesu imekuwa kwako. Imani yako sasa ni mpya. Leo ukitoka hapo nje hutakuwa yule. Amen. Kama ulikuwa unakuja hapa na mashaka, ulikuwa unakuja hapa na vitu tofauti tofauti, leo sasa umeelewa jinsi ambavyo imani yako inaenda kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo Baba leo umeshughulika na imani zetu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu Bwana hata yale mashaka niliyokuwa nayo Baba leo umeniondoa. Baba, niko mbele zako nikisema asante. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana nabii wako atakapokuja tena madhabahuni mahali hapa Bwana, ninajua mikono yangu ya ndani inaenda kupokea kile alichobeba. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Shangilie Yesu.